Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salla wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumpelekea rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka nikupe njia nyepesi sana ya kumaini mtu anayekufanyia ubaya wa aina yoyote, iwe ulozi, fitina, chuki, hasadi aina yoyote ile. Huyu mtu unaweza ukamaini kwa njia nyepesi sana, pasipo kupiga ramli wala kutumia shikeli aina yoyote. Na njia hii ni njia nyepesi, haihitaji nguvu wala haihitaji gharama, ila inahitaji muda wako tu basi. Unafanyaje? Utafanya namna ifuatayo. Usiku ushafanya kazi zako zote, ushakoga, ushakula, ushafanya hivi, ushaangalia TV yako, unataka ukalale. Basi funga mlango wako wa uani, funga kwa ndani. Halafu njoo katika mlango wako mkuu, ama tunasema mlango wa barazani. Toa funguo, toka nje ya nyumba, funga ule mlango kwa nje. Baada ya kufunga, ishike funguo mkononi, izunguke nyumba yako. Baada ya kuzunguka, ingia ndani. Ukishaingia ndani, funga mlango kwa ndani, maana milango yote sasa unakuwa umefunga ndani. Baada ya kufunga kwa ndani, ile funguo yako ile, mlango wako unapofungua hivi, kuna huku upande wa nini, bawaba, upande wa bawaba huku tunasema nyuma ya mlango, sawa sawa, eh? Nyuma ya mlango. Pale nyuma ya mlango iweke chini ile funguo, yaani itoe pale kwenye kitasa, iweke chini funguo yako. Baada ya kuiweka chini, chukua ndoo ya maji ya kunywa, ile ndoo iwache wazi, kandamizia ile funguo. Yaani pale ulipoweka funguo, ile ndoo iweke juu yake, pasipo na kuyafunua yale, yani pasipo kuyafunika yale maji, yaache wazi. Kisha nuia, sema wewe funguo ndio unakaa hapa mlangoni, kila anayeingia humu ndani, awe mwizi, awe hasidi, mbaya, mchawi, mwehu, mwenda wazimu na wenye akili timamu, wote wanakupita wewe hapa. Mimi ninachotaka kumjua adui yangu, nani mtu anayenifanyia ubaya, nataka unijulishe. Alafu iweke pale, nenda kalale. Ndugu yangu, nataka nikwambie, huyu mtu utamjua pasipo shikeli yoyote, na hakuna fumbo lolote litakalokujia, ila ukishindwa kuitafsiri hiyo ndoto utakayoiota ambayo inakujuza wanaokufanyia ubaya, basi nitakuomba hapa hapa kwenye comment, usije inbox, hapa hapa kwenye comment andika ulichokiona, halafu mimi nitakusaidia jinsi ya kukitafsiri insha Allah biidhnillahi karim. Ndipo hapo utakapojua unaweza kufanya tiba pasipo kutumia ramli. Amini hivyo. Unaweza kuniita Hakimul Jinni, Chief Nusura El Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhimu, usiache kusubscribe kama bado hauja subscribe, halafu share kwa wengine link yetu ili watu waweze kupata darasa za kutosha katika chaneli yetu ya Chief Nusura. Assalamu alaikum.